Cheda, tumekuona katika jezi mpya za Mashujaa, labda waelezee watazamaji,
Wameniona Mashujaa, mwalimu kavutiwa na jinsi ambavyo nacheza uwanjani. Kwa hiyo rasmi nimejiunga, ambapo nimetokea Zimamoto, kikosi changu na ni timu yangu. Hapa ni njia, nimekuja kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tumekuja kufanya kazi kama tulivyokuwa tunafanya kazi Zimamoto.
labda binafsi, wewe binafsi umepokeaje baada ya kupata taarifa kwamba walimu wa Mashujaa wanakuhitaji na umekamilisha usajili na leo umecheza mechi yako ya kwanza, binafsi umepokeaje?
Nimejisikia faraja kwa sababu mpira ni kitu ambacho malengo na ni kazi yetu ambayo inatufanya tusonge mbele, tusonge mbele kimaisha. Sio jambo jepesi kusikia kama hivi. Nimejisikia faraja na hii ni njia moja kutoka iliyoanzia kwenda sehemu nyingine zaidi.
Wachezaji wengi kutoka Zanzibar wanaenda Tanzania bara kila msimu, lakini hawadumu na wanarudi nyumbani. Labda kwako hii imekufunza nini na unatuahidi nini?
Nimejifunza cha kwanza nidhamu, kusikiza walimu, alafu lengo na mazumuni ambayo mwenyewe ambao umejiwekea kwenda kufanya kule, unaenda kufanya nini, na kujiepusha na baadhi ya vitu ambavyo sio vizuri kwa mchezaji ambavyo vinaharibu wachezaji.
Mkataba wa miaka miwili Cheda dhidi ya Mashujaa, tutegemee lipi kabisa?
Ni kufanya vizuri, kujituma zaidi, na watu wataona performance yangu. Mungu akijalia, inshallah, kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu atanijalia, nitafanya vizuri na performance itaonekana.
Umecheza Zanzibar kwa muda mrefu bila kupata nafasi ya kwenda, Mungu kafungua. Una lipi la kuambia wachezaji wengine ambao wanahisi kama hawajafanikiwa na kukata tamaa?
Ni kitu ambacho kwanza kumtegemea Mungu, alafu kuamini muda, wakati. Niliamini muda utafika na niliweka nia hivyo, na heshima kwa nguvu niliweka na watu wakaona. Kwa hiyo nimeshukuru na nimefurahi kupata riziki hii.
Tutegemee kumuona yule Cheda ambaye tumemzoea akicheza Zanzibar kwa uzuri zaidi, ama atakuwa mgeni sana katika ligi ya Tanzania bara?
Kwa kuanzia sio kitu rahisi, unajua. Kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine inanibidi nifanye bidii, juhudi, kuzoea. Kwa maana lazima kule nakwenda ni ugenini, kwa hiyo tofauti na nyumbani. Lakini kwa imani yangu na kwa uwezo wa Mungu na kwa juhudi na bidii na kila anachotoa mwalimu kukifata, naamini nitafanya vizuri na watu wataona kama Cheda kaenda kufanya kitu gani.